Hospitali za kibinafsi sasa zitaanza kutoa chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 bila malipo, huku serikali ikijitahidi kuongeza idadi ya vituo vya kutoa chanjo dhidi ya COVID-19 humu nchini ili kuhakikisha Wakenya wengi wamepata chanjo. Wizara ya Afya kupitia chama cha wadau wa sekta ya kibinafsi KEPSA pia itatoa kwa bei nafuu dozi ya chanjo kwa kampuni za kibinafsi zinazonuia kuwapa chanjo wafanyikazi wao.
Mpango wa serikali wa kuwachanja Wakenya milioni 10 dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 ifikiapo mwishoni mwa mwaka huu na Wakenya milioni 30 kufikia mwisho wa mwaka ujao umepigwa jeki baada ya wadau wa sekta ya kibinafsi kutangaza nia ya kushirikiana na Wizara ya Afya kuhakikisha Wakenya zaidi wanapokea chanjo hiyo.
Where there's been increased vaccination, the economies are rebounding much easier, much better, and we're seeing more jobs getting created. We're seeing less deaths, less sick people, and we thought we could play a part as private sector.
Afisa mkuu mtendaji wa chama cha KEPSA, Carol Kariuki, pia alitangaza kuwa wafanyakazi kwenye sekta ya kibinafsi watapata chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 bila malipo.
Vaccines are free of charge. Remember, the companies are putting the money together to vaccinate their employees and the employees' families, and some of it going to the communities around.
Ili kuimarisha kampeni hiyo ya utoaji chanjo kwa Wakenya, Wizara ya Afya pia imetambua hospitali kadhaa ambazo zitatoa chanjo bila malipo.
We are actually privileged. We have Nairobi Women's Hospital, but we have Avenue, Metropolitan, Nairobi Women's, MP Shah, Gertrude's, Meridian, and Karen Hospital. Those are the first ones that we are working with right now, and others will join in as we go along.
Katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Mercy Mwangangi, ambaye aliongoza uzinduzi wa mpango huo, alisema serikali inanuia kusambaza chanjo ya Johnson na Johnson kwa wakazi wa kaunti za wafugaji wa kuhamahama kwa sababu ya maisha yao ya kuhamahama.
And so there's a bit of logistic planning that has to happen in that area. There's a bit of, should I say, rationing of doses that we need to do so that we don't also have issues of expiry.
Aidha, alilalamika kuhusu kile alichosema ni mapuuza ya Wakenya kukawia kupata dozi ya pili ya chanjo, akisema hali hiyo itawaweka kwenye hatari ya kupata madhara zaidi ya ugonjwa wa COVID-19.
Those who have two doses are seemingly more protected, particularly when it comes to ICU admissions, the need for oxygen and severity of disease.
Kenya imetoa chanjo aina ya AstraZeneca, Johnson and Johnson na Moderna kwa takriban Wakenya milioni 3. Dozi za chanjo ya aina ya Sinopharm na Pfizer zinatarajiwa humu nchini kabla ya mwisho wa mwezi huu. Purity Museo, Darubini.